AHMED ALLY mwenyekiti wetu kwa ajili ya kutia msingi wa kwa nini tupo hapa. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Brother Nasor kwa ajili ya ufunguzi wa dua. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم العظيم. Naam. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala aqibati lil muttaqin wa ba'd. Kama ilivyo kawaida yetu, hatuanzi jambo isipokuwa tumeitanguliza kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma kitabu chake kitukufu kama alivyotuamrisha yeye. Na aya nilizozichagua, nimeichagua aya kwa mafhumu ya moja tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ana uwezo wa kutuamrisha jambo lolote lile na sisi kulifanya bila kuwa na hiari wala bila kuwa na maswali mengi sana. Mfano mzuri ni hizi aya ambazo nimezisoma, ni kwamba Nabii Musa alayhi salamu alikuwa akiwaambia watu wake kwamba Mwenyezi Mungu anawaamrisha nyinyi mchinje ng'ombe. Wakawa wana maswali mengi sana, ng'ombe wa rangi gani, ng'ombe wa aina gani, ili mbadi basi walete ile taftishi ambayo kwamba lile jambo hawataki kulifanya. Kwa hii nimeileta kidogo tu kutuonesha kwamba tuko katika jambo ambalo tunalifanya si tu kwa ajili ya kuwaridhisha watu, ila tunalifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lengo kubwa ni kutaka radhi zake, hata kama hilo jambo tunalolifanywa kwa watu wengine wanahisi kwamba mafumu yake au haliendani au halifikiriki kwa wanaovifikiria wao. As long as Mwenyezi Mungu katuamrisha kusimamia dini yake, na hili tunalolifanya tunafanya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio mafumu chache katika aya ambazo nimesoma. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuweza kukutana kwenye kikao hiki muhimu kuelekea maadhimisho ya miaka 25 ya Kilinjiko Islamic Secondary School. Kilinjiko Islamic Secondary School ni shule ambayo imeanza rasmi na kusajiliwa katika mamlaka za kiserikali mwaka 2000 na leo inatimiza miaka 25 kwa maana mwaka huu 2025. Mpaka mwaka 2024 ina jumla ya wahitimu 4513 ambao miongoni mwao wakiwa ni wahitimu wa ngazi ya O level 3057 na upande wa shule ya juu kwa maana advanced level 1456. Kwa mujibu wa matokeo ya baraza la mtihani mpaka sasa toka shule imeanza mpaka leo miaka 25 tuna daraja la kwanza kwa upande wa O level 409 na tuna wahitimu ambao wamepata daraja la pili 1073 na wahitimu walio hitimu daraja la tatu wakapata daraja la tatu ni 1100 na waliopata daraja la nne ni 474.
Na kwa miaka yote hiyo daraja sifuri ni moja. Ama kwa upande wa jumla yake kuna wahitimu waliopata daraja la kwanza mpaka la tatu ni 2582 sawa na asilimia 84.5, na daraja la nne ni sawa na asilimia 15.5 ambao ni wanafunzi 474, na upande wa daraja sifuri ni asilimia 0.033. Kwa upande wa shule ya juu kwa maana advanced level tuna wahitimu waliopata daraja la kwanza mpaka la tatu 1429 kati ya 1456 ambayo ni sawa na asilimia 98.14, na wale waliohitimu na kupata daraja la nne ni wanafunzi 23 sawa na asilimia 1.58, na upande wa daraja sifuri ni wanafunzi wanne ambao sawa na asilimia 0.27. Kwa takwimu hizi ni kwamba kuna zaidi ya wahitimu 4000 wamehitimu katika shule yetu ya Kilinjiko Islamic na wameendelea na masomo katika vyuo vikuu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hata hivyo, kwa sasa wako katika soko la ajira kwa kuajiriwa na kwa kujiajiri na kuitumikia jamii kwa uadilifu katika maeneo mbalimbali kama vile sheria, ualimu, utabibu, jeshi la polisi na majeshi mengine, biashara na katika taaluma nyinginezo. Ndugu wanahabari, kwa hivi sasa ndani ya hii miaka 25 Kilinjiko Islamic Secondary School pia kumekuwa na vitengo vingine mwambata ambavyo ni Kilinjiko Islamic English Medium Primary School ambayo imeanza mwaka 2003 na Kilinjiko Islamic Teachers College ambayo imeanza mwaka 2006 na pia Kilinjiko Islamic Vocational Training College ambayo imeanza mwaka 2017. Kituo ama shule yetu hii ya Kiislamu imekuwa ikishiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii ya kiserikali na katika kuwaletea wananchi maendeleo katika ngazi ya kitaifa, kimikoa na hata katika ngazi za vijiji. Na mfano wake tumewahi kupata tuzo ya Rais ya kuhifadhi vyanzo vya maji, kupanda na kutunza miti ya mwaka 2016, lakini pia tumepata tuzo kutoka shirika la umeme kwa maana wateja wenye thamani na kadhalika, Same District Education Best Secondary School mwaka 2003, cheti cha ushindi wa kuhifadhi mazingira mwaka 2000. Na wanafunzi wetu wahitimu na wafanyakazi mbalimbali wamekuwa wakishiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii katika masuala ya kutazama wagonjwa, kujitolea damu na shughuli nyingine mbalimbali. Shule yetu pia ni muhimu vile vile mkafahamu, tangu kuanzishwa kwa sera ya elimu na mitaala ambayo imeboreshwa toleo la mwaka 2023, shule yetu imeanza mkondo wa amali tangu mwaka 2024 katika fani mbili, electrical installation kwa maana umeme wa nyumbani na design, sewing and cloth technology, na hivyo kupelekea kuwa miongoni mwa washiriki wa maonyesho ya uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo na mitaala iliyoboreshwa ya mwaka 2023 jijini Dodoma, ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho, tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia ngazi ya kitaifa, mkoa, wilaya kwa ushirikiano ambao wameendelea kutupa na wanaoendelea kutupa na hivyo kuwa ni sehemu ya mafanikio haya. Pia tunapenda kuwashukuru wazazi, walezi, walimu na viongozi mbalimbali wa shule na taasisi ya IPC, wananchi, wahitimu na wote wenye mapenzi mema na shule yetu na wale ambao waliamua kushirikiana na shule yetu kwa ajili ya manufaa ya kujenga umma wenye uadilifu na kujenga kizazi chenye maadili na taaluma bora. Baada ya maneno hayo, naomba nitumie sasa fursa hii kumkaribisha Mwenyekiti wa wahitimu wa Kilinjiko Islamic, kwa maana chairman of Kilinjiko Islamic Alumni, Bwana Ahmed Ali aweze kuzungumza na wana alumni na mikakati ambayo wameiweka kuelekea katika tukio kubwa la kuadhimisha miaka 25 ya Kilinjiko Islamic Center. Asanteni sana na karibuni sana Kilinjiko Islamic Center. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari. Waandishi ndio mwitikiage. Assalamu alaikum. Katibu, kwa ruksa yako nakuomba nimkaribishe Mwalimu Togwa, amewasili baada ya utambulisho wako. Mwalimu, karibu sana bana. Aliwahi kunichapa nikiwa form 5 na ndo nikahama na shule baada hapo.
Mimi alinikabidhi jukumu la kuwasaidia vijana, alikubali kuniajiri kwa muda wa mwaka mmoja pale.
Bora wewe.
Nakushukuru sana.
Mimi alinichapa nikahama na shule. Karibu sana ustadhi. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana. Kwa jina naitwa Ahmed Ali, wengi mnanifahamu, lakini iko namna ambayo mnanifahamu nayo. Lakini leo niko hapa kwa mwamvuli mwingine kabisa, nikiwa ni mwenyekiti wa wanafunzi waliohitimu Kilinjiko kwenye kipindi cha miaka 25. Maana yake ni kwamba niko hapa hii leo kwa ajili ya kuizungumzia shule hii ya Kilinjiko ambayo mwaka huu wa 2025 inatimiza miaka 25, na sisi tukiwa kama sehemu ya wanafunzi ambao wamepita kwenye miaka hiyo 25. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku hii ya leo na kutujalia taasisi yetu kufikisha miaka 25. Miaka 25 si miaka midogo hata kidogo. Ziko taasisi nyingi, zipo shule nyingi ambazo ndani ya kipindi hicho zimeanzishwa na zimekufa, ama zimeanzishwa na zimedumaa, ama zimeanzishwa na zimeshindwa kuendelea mbele. Lakini kwa Kilinjiko imekuwa ni tofauti. Ilianza na sasa ndani ya miaka 25 imekuwa kituo kikubwa cha kielimu hapa Tanzania. Ilianza na shule ya sekondari kwa maana ya O level, ikapiga hatua ikaenda na kuwa na advanced level kwa maana form 5 na form 6, ikaenda ikawa na shule ya msingi kwa maana primary, ikaenda ikawa na chuo cha ualimu na sasa kuna chuo cha ufundi ndani ya eneo moja. Hili ni jambo la kujivunia sana kwa sababu ndani ya kipindi chote hicho shule imekuwa ikipiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameishi muda mrefu kwenye taasisi hiyo, kuanzia form 1 kwa maana kidato cha kwanza mpaka kidato cha tano, kabla ya Mwalimu Togwa hajanipiga fimbo nikahama, lakini ningeweza kumalizia hapo hapo form 5 na form 6. Kwa hiyo tunao kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuiona shule yetu imefikisha miaka hii 25. Tunapozungumzia miaka 25 tunazungumzia robo karne. Karne yenye miaka 100, robo yake ni miaka 25. Kwa hiyo ni hatua kubwa kweli kweli, na tumesikia takwimu hapa kutoka kwa mkurugenzi ya kwamba wahitimu wapatao 4000 plus wamehitimu ndani ya taasisi yetu ya Kilinjiko. Maana yake ni kwamba ukizunguka Tanzania nzima hii lazima utakutana na athari ya Kilinjiko. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanywa na hatuna budi kuwapongeza wale walioasisi wazo la kuanzishwa kwa taasisi hii na wale waliokuja kuhudumu kwenye taasisi hii kwenye nyanja mbalimbali, wafanyakazi wa kawaida, walimu, walezi, wote hawa kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha taasisi hii kufikisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwake. Lakini kwa kipekee kabisa tunawashukuru na kuwapongeza wazazi wote ambao waliamua kuwapeleka watoto wao katika shule hii, hasa wale wazazi kuanzia mwaka 2000 mpaka 2008. Hapa hali haikuwa nzuri sana shuleni kwetu, mazingira yalikuwa magumu, wadudu walikuwa hapa na pale, lakini wazazi wakaweza kujisacrifice na kupeleka watoto wao. Yote haya yalikuwa mapenzi ya wazazi kwanza na dini yao ya Kiislamu, maana taasisi hii ni ya Kiislamu, lakini pili ni kwa mapenzi na watoto wao, kwa sababu waliamini ya kwamba taasisi ile inatoa elimu nzuri. Lakini kwa kipekee kabisa tuwapongeze na kuwashukuru wazazi wote ambao mwaka 2000 shule ikiwa ndo inaanzishwa, haina jina wala record yoyote, lakini wazazi hao waliamua kuwapeleka watoto wao shuleni hapo, na watoto wao wakaweza kutengeneza misingi imara ya Kilinjiko iliyofika hii leo. Hivi sasa mzazi anapotaka kupeleka mtoto wake shuleni, lazima kwanza aangalie matokeo. Aangalie matokeo ya form 4, aangalie matokeo ya form 6, aangalie matokeo ya darasa la 7. Lakini mwaka 2000 Kilinjiko haikuwa na rekodi yoyote, lakini wazazi wakajitoa muhanga wakapeleka watoto wao shule. Hapa nazungumzia wazazi wa mwaka 2000, mwaka 2001, mwaka 2002 ambao ndo sisi, na mwaka 2003. Hawa wote wazazi wetu walijitoa muhanga wakatupeleka kwenye shule hii ikiwa haina takwimu zozote, na sisi tukawa kama waanzilishi wa taasisi hii, na mpaka hii leo imefikisha miaka 25. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wazazi wote ambao waliamua kuwaleta watoto wao Kilinjiko, na hii leo shule yetu imefikisha miaka 25. Kwenye kufikisha miaka 25 hii tukasema hili jambo lisipite hivi hivi. Tuna kila sababu ya kufanya sherehe ya maadhimisho kwa ajili ya kukutana sisi kama familia Kilinjiko, lakini kukutana kwetu isiwe ni kukutana kwa ajili ya kusherehekea tu. Tukutane ili tufanye tathmini, taasisi yetu imetoka wapi, iko wapi na inaelekea wapi. Tukutane ili tuangalie mpaka sasa tumefaulu kiasi gani na tumefeli kiasi gani. Tukutane ili tuangalie ni kwa namna gani shule yetu aidha imepiga hatua ama imerudi nyuma. Binadamu yoyote asiyepata nafasi ya kukaa na kujitathmini ni ngumu kusogea mbele. Kwa hiyo ndani ya miaka hii 25 ni lazima wanakilinjiko tukutane shuleni kwetu Kilinjiko, tufanye tathmini. Tathmini taangalia kwenye maeneo yote. Tutaangalia majengo tuliyoacha mwaka 2002 mpaka hii leo yapo kwenye ubora huo huo. Tathmini itaangalia kitaaluma, taaluma ya Kilinjiko tulioiacha mwaka 2002 ndio iko mpaka hii leo. Tathmini itajikita kuangalia eneo la kiimani. Kumbuka shule yetu ni ya kidini, shule yetu ni ya Kiislamu. Tuangalie imani iliyokuwepo kipindi hicho, misingi ambayo tulijiwekea ya kuifanya shule hii kuwa sente ya imani ya Kiislamu mpaka sasa ipo. Kwa hiyo ndani ya miaka hii 25 tunakwenda kukutana Kilinjiko ili kufanya tathmini hiyo. Kama tumefaulu tuongeze ufaulu zaidi, na kama tumefeli tuangalie tumefeli wapi kama taasisi na tuikwamue ili kwenda mbele. Kawaida mzazi huwa anamlea mtoto na baadaye mtoto anakuja kumlea mzazi. Kwa hiyo sisi tumelelewa na Kilinjiko ambaye alikuwa mzazi wetu, na sasa ni wakati wetu sisi watoto kuilea Kilinjiko, maana tayari tumeshakuwa na tumeshaanza kujitegemea. Maana yake ni kwamba tunayo kila sababu wa kuilea taasisi yetu ya Kilinjiko ili iweze kupiga hatua zaidi. Wamefanya kazi kubwa walimu wetu wakina Msangi, wakina Togwa kutulea kufika hapa. Ni wakati sasa na sisi kuwasaidia majukumu ya kuilea Kilinjiko ili isogee miaka mingi zaidi. Kwenye kufanya maadhimisho yetu ya miaka 25 ya Kilinjiko, tumepanga maadhimisho haya yakafanyike shuleni Kilinjiko Same mkoani Kilimanjaro. Na baada ya kukaa na kufanya tathmini muda sahihi ambao tunaweza tukapata washiriki wengi zaidi, tukakubaliana ya kwamba Maadhimisho ya miaka 25 ya Kilinjiko yafanyike mwezi wa 4 siku ya tarehe 19, ambayo kwa mujibu wa kalenda utakuwa ni msimu wa sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo kwa wale wa Dar es Salaam ambao tunaamini kuna wanafunzi wengi zaidi wa Kilinjiko, kutakuwa kuna usafiri wa pamoja wa kutoka Kilinjiko, kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kilinjiko kufanya maadhimisho yetu na kutoka Kilinjiko kurejea Dar es Salaam. Tutaondoka Dar es Salaam siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 4 majira ya asubuhi. Tutafika Kilinjiko jioni na tarehe 19 itakuwa ndio siku ya maadhimisho siku nzima, na tarehe 20 itakuwa ni siku ya kurejea Dar es Salaam. Hii ni kwa wale wakazi wa Dar es Salaam. Na nauli ya kwenda na kurudi Kilinjiko ni 120,000, kwa maana 60,000 kwenda 60,000 kurudi, na nauli zote zitatolewa kwa mtindo maalum. Na kwa wale wanafunzi wa Kilinjiko wanatambua namna yetu ambayo tumekuwa tukisafiri kuelekea shuleni kwa kipindi chote ambacho mtu alikuwa anasoma pale. Kawaida tunatoa nauli kwenye mamlaka husika. Siku ya safari tunakutana Ubungo pale BAKWATA, watu wote tunaingia kwenye mabasi, tunaondoka kuelekea Kilinjiko, tunafanya tukio letu na kurudi, utaratibu unakuwa ni huo huo. Nauli zote ambazo zitachangwa ama mtu atatoa kwa ajili ya safari hii zitachangwa kupitia namba maalum ambayo tumeitengeneza. Na hapa ningependa kusisitiza pakubwa, mtu asitoe mchango kwa namba binafsi ya mtu. Nauli zote zitolewe kwenye namba maalum ambazo tumezitengeneza zikiwa na jina maalum la Kilinjiko. Tuna mitandao miwili, tuna Yas zamani Tigo na tuna Vodacom. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji kusafiri kwenda Kilinjiko anapaswa kutoa nauli yake kwenye namba hizi maalum, na jina litakuja Kilinjiko Alumni kwa wale wa Yas na Kilinjiko Alumni vile vile kwa wale wanaotumia Vodacom. Ukishalipa nauli yako, risiti yako kwa maana ya message itakayorudi utatuma kwenye namba ya mwenyekiti ama namba ya katibu ambayo tutashare hivi karibuni. Utatuma risiti yako, na kwa wale wanaotumia application ndio itakuwa bora zaidi. Unatuma risiti yako, unaandika jina lako, maana kuna wengine jina alosajilia NIDA na jina lake binafsi ni tofauti. Kwa hiyo unatuma jina lako, bwana, mimi Idi O Idi, muamala wangu huwa hapo, nimehitimu 2005 Kilinjiko. Tunachukua jina lako tunaweka kwenye database yetu. Lakini kwa kufahamu ya kwamba hali za watu zinatofautiana, tumeamua kuigawanya nauli kwenye mafungu matatu kwa wale ambao hawataweza kulipa 120,000 moja kwa moja. Kwa yule ambaye hali yake si nzuri sana, anaweza akalipa shilingi 40,000 akatuma risiti yake kwa mwenyekiti na katibu. Baada ya muda akalipa tena shilingi 40,000 na mwisho akamalizia shilingi 40,000. Ama unaweza ukalipa shilingi 60,000 ukaja ukamalizia shilingi 60,000. Hii ni kwa wale ambao watakuwa hawako sawasawa kiuchumi kuweza kutoa 120,000 kwa kamili. Lakini yule ambaye alhamdulillah anajimudu, basi anaweza akalipa moja kwa moja shilingi 120,000 na akawa amemaliza jukumu lake la kutoa nauli. Lakini inawezekana ukawa umetingwa na shughuli za hapa na pale, ama uko mbali, lakini unataka kutoa sadaka yako ili kukamilisha jambo hili. Unaweza vile vile ukatoa mchango wako kwa kupitia namba hizi hizi, unatupa tu taarifa, jamani, mimi fulani bin fulani siwezi kuhudhuria maadhimisho haya, lakini kwa maslahi mapana ya shule yangu nimetoa mchango wangu huo. Kamati itaamua kitu gani cha kufanya kutokana na hiyo fedha. Inawezekana yupo mwanakilinjiko mwingine ambaye hajimudu kabisa, hiyo ikawa sababu ya yeye kufika Kilinjiko kwa Nauli ambayo imetolewa na mtu mwingine. Tutakapofika Kilinjiko, ratiba ni ile ile ambayo tumekuwa tukiishi nayo miaka yote ambayo tupo hapo Kilinjiko. Kwanza jambo la muhimu ambalo tungependa kusisitiza ni stara kwa watu wote ambao watakuja Kilinjiko, na hili sio jambo geni kwa sababu taasisi yetu inafahamika mrengo wake, ni taasisi ya Kiislamu. Kwa hiyo tungependa kuishi kwenye mrengo huo, lakini utaratibu wa shule vile vile unafahamika, tumekuwa tukiishi namna gani pale shuleni. Kwa hiyo yote ambaye anakuja, hasa wale watoto wa 2000, 2020, usije na kinjunga. Hata kama umetoa nauli tutakushusha baba. Usije umetuvalia nguo za hovyo hovyo, tutakushusha tu bila hiana ya aina yeyote ile. Msingi wetu wa kwanza ni stara. Vaa stara yako, njoo nayo Kilinjiko, tuje tufanye maadhimisho ya shule yetu ya Kilinjiko. Tukifika Kilinjiko, utaratibu ni ule ule. Ijumaa ya kuamkia Jumamosi, siku ya tukio, tutakuwa na kiamu laili kwa wale ambao wataafikiwa. Sasa hii itakuwa ina bakora. Hii unafanya kwa lillahi. Ukijaliwa utaamka, ukishindwa tutakutana asubuhi. Ile ya kipindi kile ilikuwa na stiki ndani yake. Hujaamka unapelekewa moto wa bakora. Hii kwa kuwa ni watu wazima na kila mmoja sasa anatambua ana nafasi gani kwenye maisha yake, basi hili litakuwa ni swala la hiari. Atakayejaliwa basi ataamka, atakwenda kuswali kiamu laili. Na nimefurahi kumsikia Imam Nasr hapa, bado qiraa imenyooka vile vile. Bana Shekhe, hongera sana. Mwenyezi Mungu akujalie. Kwa tutapata kiamu laili asubuhi. Baada hapo tutakuwa na darsa duara kama ilivyo kawaida yetu kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu. Tunaona duniani watu wanakwenda umra, wanakwenda wapi, kote huko ni kwenda kujikumbusha mawili matatu kuhusiana na dini yao. Na sisi tunakwenda Kilinjiko, na baada hapo tunapata wasaa wa kukumbushana asubuhi ile namna gani tunapaswa kuishi kwenye dunia hii ambayo ina mambo mengi ambayo yametuzidi uwezo. Baada hapo asubuhi tutakwenda kufanya mazoezi. Kila mmoja nakumbuka ratiba ya Jumamosi na Jumapili, tutafanya mazoezi ya kukimbia. Tutapanga ruti aidha kutoka shuleni Kilinjiko kwenda mpaka Kibaoni ambao ni kilomita 1.5 haija point 4. Ama kutoka pale kwenda mpaka nyuma milima kule njia kwenda Gonja, tunakwenda tunakimbia, tunarudi, tunaoga, tunapata uji. Uji upo mkurugenzi? Tunapata uji. Baada hapo tunaingia kwenye maadhimisho yetu. Tutakuwa na ugeni kutoka sehemu mbalimbali, wageni wa kidini na wageni kutoka serikalini, kwa sababu jambo hili ni kubwa, tungependa kuona linapata baraka kutoka nyanja zote ndani ya Tanzania hii. Tutakuwa na mkutano huo wa takriban siku nzima kwa ajili ya kupokea ripoti ya shule ilipotoka, ilipo na inapoelekea, lakini vile vile shule watatueleza wao sasa wanahitaji sisi wana Kilinjiko tufanye kitu gani kwa ajili ya shule yetu. Na jambo ambalo shule watapendekeza kutoka kwetu ndilo ambalo wana Kilinjiko tutalichukua na kwenda kuanza kulifanyia kazi na kwenda kulitekeleza. Kama shule itasema ina shida na kitu fulani, basi itakuwa ni wajibu wetu wana Kilinjiko kulibeba hilo. Na mimi niseme kitu kimoja, tumechelewa sana kama wana Kilinjiko kuwa na umoja wenye nguvu wa kuisaidia shule yetu. Alumni nyingine zinafanya matukio makubwa sana kwenye shule zao, zinasaidia shule yao pakubwa mno. Sasa na sisi umefika muda muafaka wa kuisaidia shule yetu. Pamoja na ukweli kwamba walimu walikuwa wanalipwa, lakini walikuwa wanafanya kazi ya ziada kutulea sisi. Kwa hatuna budi na sisi kufanya kazi ya ziada kuilea Kilinjiko yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kurejesha kwenye shule yetu. Lakini hizo ndiyo sadakat jaria zenyewe ambazo tukizifanya kwa moyo tutapata malipo yake. Kwa Kwa hiyo hili hatuwezi kulisema sasa kwa sababu bado shule haijatuambia na changamoto gani, lakini kibinadamu I'm very sure ya kwamba shule ina changamoto ambazo shule ingependa kwa namna moja ama nyingine sisi wana Kilinjiko tushiriki kwenye kuzitatua. Kwa hiyo kwenye maadhimisho yetu tutapokea ripoti kutoka shule ambayo itaonesha wanahitaji mchango gani kutoka kwetu, na sisi wajibu wetu itakuwa ni kuchangia ili kuondoa changamoto hiyo. Hatuwezi kumaliza changamoto maana imeshakuwa taasisi kubwa, maana yake ina changamoto nyingi vile vile, lakini mojawapo ndogo tunaweza kuitatua kadri Allah atakavyotuwafikisha. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kuna watu wa mikoani. Zipo kanda ambazo zina watu wengi, ikiwemo ukitoa ya Dar es Salaam ambayo ina watu wengi, lakini tuna kanda ya Ziwa ambayo na yenyewe vile vile na watu wengi. Yuko mtu wetu maalum tunafanya naye mawasiliano, yeye yuko Tabora, ili aweze kuorganize usafiri wa watu wa Tabora, Mwanza, Singida, Dodoma waweze kuja Kilinjiko. Vivyo hivyo kanda kaskazini kwa maana ya Moshi na Arusha, na kwenyewe tunafanya utaratibu na tupo na mtu ambaye tunazungumza naye ili aweze kusimamia utaratibu wa usafiri kutoka Moshi na Arusha ili waweze kuhudhuria maadhimisho haya. Vivyo hivyo kwa watu wa Tanga na Pwani, na kwenyewe tunafanya utaratibu, lakini kwa watu wa Pwani wanaweza kujiunga na watu wa Dar es Salaam ili kuja kuhudhuria maadhimisho haya. Tungependa kuona kila mwana Kilinjiko aliyesoma shule ya msingi, aliyesoma sekondari, aliyesoma chuo na aliyesoma ufundi na aliyefundisha Kilinjiko pamoja na kuhudumu Kilinjiko ahudhurie maadhimisho haya kwa mustakabali wa Kilinjiko yetu. Pamoja na mambo mengine, lakini moja kampeni yetu kubwa ni kuirejesha Kilinjiko kwenye ubora wake. Tunataka hivi sasa mzazi wa Kiislamu anapotaka kumpeleka mwanaye shule, basi option ya kwanza iwe ni Kilinjiko. Kama ilivyokuwa miaka ya 2003, 2002, mzazi anapofikiria kumpeleka mwanaye shule ya Kiislamu, basi option yake ya kwanza iwe ni Kilinjiko. Ndiyo kampeni yetu hiyo ambayo kila mwana Kilinjiko hivi sasa anapaswa kuondoka nayo, ya kwamba tunataka kuifanya Kilinjiko irejee kwenye ubora wake, ubora wa kimalezi kwa maana ya kiimani na ubora wa kitaaluma kwa maana ya kufaulu. Lazima watu watakaotoka Kilinjiko wawe na imani thabiti, lakini kama haitoshi wawe na ufaulu mkubwa na ufaulu mzuri. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, naamini sijasahau kitu katibu,
Sijasahau kitu, labda usafiri binafsi,
Kwa wale ambao wanahitaji kwenda Kilinjiko na usafiri wao binafsi, tunawakaribisha sana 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 sana, lakini tungependa tu yule ambaye anakuja na usafiri wake binafsi atujulishe kwamba bana, mimi fulani bin fulani nakwenda ama nakuja Kilinjiko na usafiri wangu binafsi. Tunafanya hilo ili ku cement tupate idadi kamili ya watu wanaokuja. Tusingependa kuona tukifika Kilinjiko, na wewe kumbe umefika, alafu inakuwa haileti. Tujue kabisa nani tuko naye kwenye safari. Jambo moja la msingi ambalo nimesahau kulielezea ni utaratibu wa pale shuleni. Chakula na malazi itakuwa ni juu ya shule ya Kilinjiko, kwa maana ya kwamba tutakula bure na tutalala bure. 120,000 yako utakayotoa ni usafiri tu wa kwenda na kurudi. Kulala ni bure na chakula ni bure. Na tuwekane wazi hapa, tutalala mabwenini. Sawa jamani, eh?
sponsors kuwakaribisha.
Usije kawa ushakuwa mkurugenzi wa TRA kama Idi Oidi hapa, alafu ukafika pale ukapewa godoro la futi 2.5, ukaanza sasa mimi nalalaje hapa bwenini, yeye si mngetuambia mapema wewe, mimi nikalale Moshi mjini. Tutalala bwenini wote ambao utakwenda Kilinjiko. Atakayetaka kulala msikitini atalala, lakini malazi ambayo shule imetuandalia ni bwenini. Tuje na magodoro au magodoro yapo? Mashuka tukiwa mtu abebe ya pink yale.
Shuka tabeba.
Na nitoe tangazo mapema kwa wanaume. Bweni la Tanga chumba namba 1, kitanda cha hapa pembeni chini ni changu, asilale mtu. Mapema na wai. Panga namba 1 nilala form 1 hapa. Asilale mtu hata kama nitachelewa, hicho kitanda asilale mtu. Ni kitanda cha mwenyekiti. Kwa hiyo tutalala mabwenini, tunajikumbusha tulikotoka, lakini chakula tutakula chakula cha shule, na chakula cha shule kinafahamika. Mchana asubuhi itakuwa ni uji, baada hapo ni chai na mkate mdogo namna hii. Mchana ugali maharage, usiku wali maharage. Kama walimu watabadilisha, watabadilisha kwa matakwa yao. Tunaelezana hili ili asifike mtu pale, kwa kuwa katika kazi zake huku alhamdulillah ameshakuwa mtu mkubwa, akafika pale akapewa kaugali na maharage, akaanza sasa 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 sasa. Tunaishi vile vile tulivyokuwa tukiishi. Kushiba sijui. Kushiba siwezi kuhakikishia. Lakini kwa kufahamu ya kwamba tumeshakuwa watu wazima, tumewaomba uongozi wa shule waende Same wakazungumze na wale vendors, wale watu ambao wanauza vyakula Same, hasa hasa vyakula vya kukaanga na kuchoma, kwa maana chipsi, mishkaki, nyama na vitu kama hivyo, wapewe sehemu maalum ndani ya eneo la shule waweze kuuza vyakula hivyo vidogo vidogo, ili kwa wale ambao hawatashiba ama hawataweza kula chakula cha shule, basi wanunue chipsi zao hapo wale. Lakini unaruhusiwa vile vile kuja na chakula chako. Wakati tunasoma, kabla hawajaanzisha ile sheria ya kigaidi ya kutaifisha vyakula vya wanafunzi, sheria kandamizi. Na uzuri Ustaz Msangi yupo hapa.
Alichukua ndoo yangu ya samaki mzee.
Alichukua ya? Mimi alichukua pakti ya ubuyu. Kwa hiyo unaruhusiwa kuja na chakula chako, kaanga kuku wako vizuri, lakini jua tutakula wote. Kaanga kuku wako vizuri, maandazi yako, juisi zako, njoo nazo Kilinjiko. Safari hii hakuna kupokonyana. Utakuja, utakula chakula chako fresh. Nafikiri nimegusa maeneo yote.
Kuna hilo la mwisho kwamba safari sponsors kama atatokea.
Tuna miezi miwili hapa ya kutoka leo mpaka mwezi wa 4. Tumeandaa shughuli mbalimbali za kijamii ili kufanya ili tukio letu kuwa live. Nyote mnafahamu jambo lisipokuwa na activities mbalimbali lina dorora. Kwa hiyo sisi kama wanakilinjiko hasa wa Dar es Salaam tumeandaa mfululizo wa matukio mbalimbali kwa ajili ya kulifanya jambo letu hili kuwa live. Matukio ambayo tumeandaa ni pamoja na kutembelea vituo mbalimbali vya watoto yatima, kwenda kutembelea hospitali, lakini tuna mwezi wa Ramadhani unakuja, mwezi wa 3 insha Allah tutakuwa na iftari ya pamoja wanakilinjiko kutoka sehemu mbalimbali. Katika sehemu ambayo tutakayochagua tunakutana, tunafuturu kwa pamoja, aidha wenyewe kwa wenyewe ama kufuturu na watu wenye mahitaji maalum. Lengo lote hilo ni kutengeneza build up kuelekea kwenye tukio letu hilo. Na kwa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine, hasa wenye makampuni matajiri ambao wangependa kudhamini tukio letu hili, basi tunakaribisha, milango iko wazi, lakini ni yale matangazo yote ambayo yanaendana na imani ya dini ya Kiislamu. Usije ukatudhamini hapa na wazee wa PMTV. Tunawajua, tunawafahamu eh? Kwa hiyo yote ambaye atahitaji kudhamini, kama ni safari, kama ni maji, chochote ambacho kina sense of sponsorship, sisi tuko tayari kukipokea na tutamtangaza kwa nguvu kubwa, kwa kazi kubwa ambayo atakuwa thamani kubwa ambayo atakuwa ametupatia. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari na wanakilinjiko ambao mmefika hapa, kama kuna swali lolote basi tulipokee, kama hakuna basi tufunge tuendelee na masuala mengine. Ali Marusha, vipi bwana? Uko poa eh?
Yule bwana nilimaliza naye, nilimwacha yeye form 5. Ni katika watu wa mwanzo mwanzoni kabisa. Form 5 ya pili nyinyi eh?
Inshallah.
Ya kwanza ilikuwa ni ile ya kina, ya kwanza walikuja kutoka Ubungo.
Ulize Saufa yupo?
Alafu ya pili ndio ikawa yetu sisi. Yetu ndio ilimaliza.
Ndio wa kwanza Saufa yupo au Mariam Ponda?
Walihamia Ubungo, walikuwepo kina Samba Deidi, Alikasim Alikasim Idi.
Au
Au saludi form 5? Akurudi form 5. Sawa form 5. Baada wale ndo tukaja sisi sasa form 5 sisi hapa. Nikasoma muhula mmoja nikaona miaka yote hii. Jamani kuna swali hamna eh? Maswali ya Kilinjiko.
Sawa.
Usilete maswali ya Chasambi hapa.
Bila shaka nimesikia vizuri, maanake ni ambao wanapaswa kwenda tangu imeanzishwa shule mpaka hivi sasa.
Mpaka
Ikitokea wote wakaja, kuna utaratibu ambao utaweza kuwa favor wote waweze kupata malazi, chakula na nini?
Okay. Sawa. Jado anasema ikitokea wote wakaja. Kuna wengine wamekufa. Kwa hiyo kuja wote haiwezekani. Kwa hiyo swali lako automatic limefia hapo. Nasibu.
Sawa, bila shaka vitu vyote muhimu umeshavizungumza, yani utaratibu, namna watu kushiriki na nini na nini. Mimi nataka kujua tu kitu kimoja. Wewe umesema ulishachapwa viboko na Mwalimu Togwa, ukahama shule, afu baadaye ukarudi kuja kumaliza kidato cha tano na cha sita. Vipi? Kwa sababu hapa tuko mbele na walimu wako, Mwalimu Togwa yuko hapa, ndio yaliyomo yalikuwemo?
Kwa maana akili. Tena swali zuri umeniuliza. Unajua kuna wengine wakiniona wanafikiri mimi za mwangu. Ndugu zanguni, mimi ni katika best student wa shule yetu niliyosoma. Na hapa sizungumzii mitihani ya ndani, nazungumzia mitihani ya taifa. Maana ndani ungesema labda walimu wananijua jua. Mitihani ya taifa. Nianze na form 4. Kwanza sijawahi kurudia darasa. Hilo la kwanza. Mitihani ya form 4. Form 4 nilipata division 2 ya 21. Na wakati huo 2005 sisi tunafanya mitihani, sio kama kufaulu kipindi hiki kila mtu anafaulu. Kipindi hicho kufaulu ilikuwa ni ngondo kweli kweli. Mimi ni katika hao wachache ambao walifaulu. 2 ya 21 mzee, hatari hiyo. Wewe kipindi hicho Mavala usingeweza kuipata. Mimi nikagonga 2 ya 21. Hiyo ni form 4. Nikaingia kwenye rekodi ya taifa watu waliofaulu mwaka 2005. Nikaingia zangu form 5 na form 6 hapo. Nikagonga 2 ya 12. Si mnaelewa? Nataka uthibitisho. Vyeti navyo. Shida nyinyi mnafika, mimi nimekuja kuja tu hapa town. Vyeti sinavyo. Chiko, hebu niangalizie vitu vyangu hapa. Nyinyi mnafikiri mimi nimekuwa mwenyekiti kwa sababu tu ni maarufu. Nimekuwa mwenyekiti kwa sababu na akili pia zimo.
na
Nimegonga 2 form 4, nikagonga 2 form 6. Nikaenda zangu chuo kikuu, nikapata GPA ya 3.8. Mimi mtu wa kawaida.
hapa second with Hana.
Mimi hapa second, mimi nina sifa hata za kugombea urais wa nchi hii. Nakwambia elimu si ipo.
Naona sawa. Sawa.
Sijawahi kusapa alhamdulillah. Ila shuleni chuo nishawahi kufukuzwa. Kwa ndugu zanguni, mimi niko maridadi kweli kweli. Na ndio maana mimi katika shule ambayo naithamini sana ni Kilinjiko, kwa sababu imenifanya kuwa hapa nilipo kwenye upande wa kitaaluma, lakini hata kwenye upande wa kidini. Miaka 4.5 niliyokaa pale umenitengeneza walau nina uwezo wa kutambua baya na zuri. Kwa hili na kila sababu ya kusema alhamdulillah. Swali la Jadu, ikitokea wamekuja wote, Ikitokea tumekuja wote itakuwa ni jambo jema zaidi. Na hayo ndio malengo yetu zaidi, watu wengi zaidi waje. Waje kwa sababu Kilinjiko itajengwa na wanakilinjiko wenyewe. Usitegemee mtu aliyesoma Al-Haramain aje aipiganie Kilinjiko. Kilinjiko itajengwa na kupiganiwa na wanakilinjiko wenyewe. Na sisi hivi sasa tumeshakuwa na wengine alhamdulillah tumeshapata watoto. Maana yake sisi tuna wajibu wa kurejesha watoto wetu katika hii shule ambayo tumesoma. Kwa hiyo kurudi pale Kilinjiko ni kutengeneza hii bond baina ya Kilinjiko na wanafunzi wake. Tuendelee kuilea Kilinjiko kwa namna mbili, kwa maana kushawishi watu kuwapeleka watoto wao Kilinjiko, maana tushakuwa na marafiki hivi sasa, marafiki wana watoto na sisi tuna watoto, tuwapeleke Kilinjiko. Lakini namna ya pili ni kuisaidia hii Kilinjiko kifikra, kimawazo na hata kiuchumi kwenye kuboresha infrastructure za shule ili shule iendelee kuwepo. Mwenyezi Mungu akijalia, miaka 50 ya Kilinjiko tuwe tunazungumzia taasisi moja kubwa mno ya Kiislamu na taasisi kubwa mno ya kielimu. Maswali mawili ya mwisho, Mavala.
Nataka nijue kuna matukio gani mpaka sasa unaamini sana wakati upo Kilinjiko, yaani sasa ukikaa unakumbuka unaamini sana.
Za utangazaji, anatembea na kifimbo anatangaza mpira.
Ile shule bwana, sifa yake kubwa ukiwepo pale unakuwa hauipendi. Ndio sifa yake kubwa. Unaipenda baada ya kutoka hapo. Matukio mengi, unajua olevo ni lifetime. Kwa kipindi cha miaka 4 ni kipindi na ndio kipindi cha kukua. Unajua umetoka zako darasa la 7 una miaka 14, sasa ndo unaanza kukua kuwa na unakutana na mazingira ya olevo. Yako matukio mengi ya kukumbuka. Niliwahi siku moja kukosa chakula cha usiku. Hiyo siku niliumia vibaya mno. Alafu form 2 hivi sio pelembela kweli. Kuna mtu mmoja alichukua sahani yangu ya chakula. Kipindi kile nakula kwenye corridor. Ni tukio ambalo kila nikikumbukaga na mind vibaya mno. Alafu tukio jingine ambalo kusema kweli nalikumbuka na nalimisi, na rafiki yangu mmoja wa kike aliniandikia barua. Yeye alikuwa anasoma shule moja iko Mwanga inaitwa Uruma. Barua ya kusalimia, msianze kuwaza ujinga ujinga. Barua ya kunisalimia, na kipindi kile kulikuwa hakuna simu. Kwa hiyo ananisalimia, jirani yangu tunakaa hapa na hapa kwetu Yombo, akaniandikia barua. Sasa kawaida barua zikija huwa zinafikia shuleni kwanza, zinasomwa ndo unaitwa. Eh bwana, una barua yako hii hapa. Sasa ile barua ikapitia ofisini kwa second master. Akaimunya. Sikio natoka msikitini tunatembea, akaniuliza, Ahmed, ushaanza uhuni? Kamuuliza, uhuni gani? Tunaitaga maustadhi kwa ustadhi. Uhuni gani ustadhi? Ah, nakuza tushaanza uhuni. Nikamwambia sijaanza uhuni. Huyu akaniacha akaondoka zake. Sasa mwezi wa 6 kurudi nyumbani, ndo rafiki yangu ananiambia, nilikuandikia barua uliipata? Nikamwambia utanifukuza shule, usiandike tena. Shule yetu ni wanoko vibaya mno. Kwa hiyo ni matukio ambayo kusema kweli ukikaa ukikumbuka hivi sasa, yako matukio ya kugombania chakula. Kuna wakati fulani ilikuwa watu hawali ugali, kwa hiyo ugali ukawa unamwagwa sana mchana. Kwa hiyo bajeti ya ugali ikapunguzwa ili kutengeneza demand. Sasa ikawa kwa kuwa chakula ni kidogo inabidi mgombanie. Sasa pale ndo survival of fittest, yaani mwenye nguvu ndio anakula. Kwa wakati nyinyi mnatoka darasani mnatembea mdogo mdogo kibazameni, mnapishana watu tayari wameshabeba ugali wanarudi nao, maana yake huo mchana kwenu umepita. Kwa yako matukio mengi kusema kweli ambayo ukikaa ukianza kumemorize nakumbuka, lakini
Saidie moja mwenyekiti, la kwenda kushuka chini kule kuwaona wadada.
na ndugu zanguni, shule yetu bana, nitawapeleka baadhi hapa atakayetaka. Upande huu wa wanawake, upande huu wa juu wanaume. Hakuna maingiliano kabisa ya wanaume na wanawake, hasa kwa form 1 na form 2. At least form 3 Na masomo ambayo mna share ya kombi yale. Kwa hiyo kwa form 1, form 2 kuona wanawake ni ngumu mno. Sasa tukawa tunahangaika namna ya kuwaona wanawake. Kila mtu akawa anatafuta mbinu zake za kuona wanawake. Kwa hiyo ukifika muda wa saa 10 mnaenda dukani kwa Shehe Nuhu. Nimeomba Ustaz Nuhu bado yupo eh? Anatakiwa apate tuzo. Mwandike Nuhu.
No.
Tangu shule inaanza mpaka leo.
Nimepokea
Bado muuza duka huyu ni keshia.
keshia siku.
Maisha ni hatua. Alikuwa anauza pipu za Ivorian. Basi kwa hiyo mapumziko nini ile saa 10 ile ndio muda wa kuzagaazagaa. Kwa saa 10 mnaenda dukani pale, hata kama ununui kitu, unaenda kukaa pale unazengezengea uone wanawake. Ama unakwenda zako center pale ofisini pale. Zamani tulikuwa tunapaita center.
Administration block.
Administration block pale. Unakuwa unaingia, unatoka, unaingia, unatoka, unaingia. Yaani ili mradi tu pishana pishana na wanawake pale. Unasoma matangazo pale, sababu ndio kuna notice board. Unasoma matangazo pale. Apite tu mwanamke umuone hapa, unaingia chooni hapa, kuna vyoo vya center, unaingia kujikeep busy ili kuona wanawake. Ikaja sheria ya Kinoko tena kwamba saa 10 ni muda wa prepo. Hiyo ndio ilitukata maini, kwa sababu muda wa kuzurura ukawa haupo tena. Yako matukio mengi kusema kweli, tukianza kuyakumbuka hapa yanafurahisha pakubwa, lakini matukio yote namshukuru Mwenyezi Mungu yalikuwa sehemu ya kutulea. Lakini kulikuwa kuna wanoko kama Usebo. Hawa wanoko tulikuwa na nani? Makura.
Wambea makura.
Makura. Makura eh? Wenyewe hawa wadogo wadogo. Kwa hiyo marafiki zao viongozi wa shule. Kazi yao kubwa mapaparazi. Sio makura. Makura nilikuta chuo. Mapaparazi eh? Hamna bana, kwa kuna jina moja ya kitaalamu sana.
Sasa tulikuwa tunaita vipi bwana? Umesahau mzee?
Kwa wenyewe kazi yao wanakuja chumbani kwenu kama marafiki zenu vile. Nyinyi mnapiga stories za wanawake tu. Na rafiki yangu mmoja hapa jaja anaitwa Ramayasini. Mtu wa wanawake sana. Kwa hiyo anawasikiliza, nyinyi mnajadiliana tu pale. Ah bana, najua yule mwanamke fulani yule, yule bana, bana najua kesho bana.
Au mwalimu fulani
Akitoka hapo anakwenda kwa Nasoro. Au akina Nasoro ndo walikuwa maimamu. Eh bana, Ahmed Ally bana tabia yake ni 1 2 3. Yule bana Idioidi bana 1 2 3. Kwa hiyo faili lako lote viongozi wanakuwa nalo. Kwa hiyo ni jambo ambalo na Sebo huyu angekuwa serious angekuwa hata afisa usalama. Sababu hiyo kazi alifanya kwa ufasaha sana. Yeye na wenzie.
kina Mlingo.
Jamani, asanteni sana. Natumai tumemaliza eh? Haya, asanteni.
Mwenyekiti.